Karibu sana katika neno la himizo. Ninaanza na kusoma katika kitabu cha Mika mlango wa 6. Mika mlango wa 6 mstari wa 7 na wa 8. Nitasoma. Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Mstari wa 8. Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Msikilizaji, ili neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo na ambalo linatuzungumzia na linatuzungumzia kulingana na yale mambo Mungu anapenda. Unapoamka, unapoanza shughuli zako za kila siku, ni vizuri msikilizaji kuomba Mungu akuwezeshe kuelewa yaliyo mema, akuwezeshe kutambua mapenzi yake, ili unapotembea siku yote huyu Mungu aweze kuongoza njia zako. Na unaona pale anapoanza, anaanza na kuambia mwanadamu hivi: E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Yaani Mungu amekuonyesha yaliyo mema, wewe uyatende. Na anasema hivi, na Bwana anataka nini kutoka kwako mwanadamu ila kutenda haki? Yaani kuhakikisha ya kwamba msikilizaji unatenda kilicho haki, maana Mwenyezi Mungu ni Mungu wa haki. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema is a righteous God, na hivyo Mungu hupendezwa na haki, msikilizaji. Kwa hivyo unapoamka siku ya leo, ambia Mungu, nataka kutenda haki hata ninapokuwa katika biashara yangu. Nisiwe mtu wa kuwa na ubinafsi, nisiwe mtu wa kujimulika, ni mimi najitakia yote. Hata ninapokuwa katika hiyo biashara yangu, ninapokuwa katika shughuli zangu, ninapokuwa natembea, Baba, ninaomba nitende haki kwa watu wako, ninaomba nitende haki hata mbele za macho zako, mfalme wa falme. Ambia tu Mungu hivyo unapoamka asubuhi. Kwa sababu gani anafanya hivi? Anafanya hivi kwa maana Mungu ni Mungu wa haki, na Mungu hutaka kila mtu atendewe haki. Yaani kilicho chako upewe, na wewe kile unachostahili fanya. Usijaribu kupindua haki. Usijaribu kama ni simu inastahili kuuzwa shilingi 10, wewe unaiuza shilingi 100. Hapo hakuna haki umetenda, msikilizaji. Kama unajua vizuri uko kwa gari, kondakta amekuja ameitisha fare, wewe amekusahau hajakuitisha, na wewe unafurahi nimeangukia kibali cha Mungu asubuhi. La hasha, si kibali. Tenda haki, lipa fare. Mwambie ulisahau, shika fare yako ndio hii. Kwa maana nyakati nyingi tunajiingiza katika shida kwa sababu hatutaki kutenda haki, na kwa sababu tusipotenda haki, Mungu ni Mungu wa haki, na ni lazima. Ndiposa anasema hivi, usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kile unachopanda ndicho utakachokivuna. Hapo ndipo haki, hiyo ndiyo haki. Na ambao wamesoma sheria, utaangalia upande mwingine, haki yako ni haki yako wakati haingililii haki ya mtu mwingine. Lakini sitaki tuende mambo ya sheria, nataka tukae katika Biblia. Biblia inatuambia tutende haki, kinachostahili tutende kile kinachostahili. Inaweza kuwa watu wengi wako upande mmoja wanasema, hii serikali imetuumiza, si kuanzia leo tupandishe fare sisi wote tulipishe 150, na ilhali unafaa kulipisha 50 bob. Hiyo sio haki. Kumbuka ya kwamba Mungu anataka utende haki. Sehemu ya pili anasema na kupenda rehema, yaani uwe mtu wa huruma. Na unaona haki na huruma zinaambatana, msikilizaji, kwa maana ukiona mtu akitendewa ambalo sio haki, lazima huruma ukuingie, lazima rehema zikuingie, na usimame useme hiyo sio haki, hata hurumia huyu mtu. Wakumbuka katika Biblia kuna jamaa alisamehewa na mdosi wake, na huyu jamaa akasamehewa, pesa zilikuwa nyingi sana, lakini yeye baada ya kusamehewa akakimbia. Mtu alikuwa anamdai tu pesa kidogo, akaenda kumsumbua akimwitisha zile pesa. Na yule mdosi aliposikia hilo alisema akamatwe pamoja na nyumba yake. Kwa sababu gani? Yeye alionewa huruma, hivyo alistahili kuonea mwingine huruma. Haki, msikilizaji, kutenda lililo haki. Asubuhi ya leo, hata maisha yetu msikilizaji yako vile sisi utenda haki. Usidanganyike. Maisha yako ukiangalia, angalia vizuri, jiulize, nimekuwa nikitenda haki? Nimekuwa nikipenda rehema?
Yaani huruma. Umekuwa na huruma ndani yako, ama wewe ni wale watu roho ngumu? We kazi yako hata hakuna siku hata moja utakumbuka huyu mke nilimtoa kwao, alikuwa anapendwa na watu wao, lakini umemwingiza kwa nyumba, unaendelea kumtesa. Au watoto hawana baba hawana mama, mayatima, unaendelea kuwatesa. Huyo mzee amejitolea kwa kila jambo, bado hauwezi ukamheshimu. Tenda haki, penda rehema, penda huruma na kwenda kwa unyenyekevu. Msikilizaji, haya mambo yanaenda sambamba, na ukitaka kujua Mkristo wa kweli, haya mambo hayatakosekana ndani yake, kwa sababu kwenda kwa unyenyekevu, mtu ambaye ajioni bora kuliko wengine, mtu ambaye anatii, mtu ambaye ananyenyekea. Ndiposa pale juu unaona anasema, je, Bwana anapendezwa na elfu za kondoo waume au maelfu 10? Na unakumbuka pale msikilizaji, hii inaturudisha tena. Unakumbuka kwa Sauli akikataliwa na Mungu, anaambiwa kutii ni bora zaidi kuliko dhabihu. Kumaanisha ya kwamba kwanza wewe msikilizaji, acha utende kilicho cha haki hata kabla ukatoe hiyo sadaka, hata kabla ukatoe hilo fungu la 10, hata kabla usapoti hiyo huduma, hata kabla ufanye lolote kwa jina la Mungu, kwa sababu anachotaka kwanza ni wewe. Kwa maana huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, na ukiwa hekalu la Roho Mtakatifu utajua kutenda haki, utapenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu. Usijione wewe ni bora. Sikiza kila mtu, mdogo kwa mkuu. Heshimu kila mtu, mdogo kwa mkuu, haijalishi cheo kipi uko nacho. Unyenyekevu, kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako, kwa sababu anatuambia huduma unaotoa kwa wanadamu ni sawa na kuitoa kwake Mungu. Kumbuka Yesu anasema, nilikuwa mgonjwa au kuja kunitembelea, nilikuja sikuwa na maji au kunipa kikombe cha maji. Hata kuja hivi direct. Kuna mtu ambaye amekuja kwako ana shida, unamwangalia unamwambia siwezi kusaidia, ila hali uko na chakula umestore ya mwezi mzima. Mungu anapenda haki, Mungu anapenda rehema, Mungu anapenda kwenda kwa unyenyekevu, na huyu Mungu anapenda upendo, maana yeye ni upendo. Na haya mambo yote msikilizaji, utakapokuwa unaamka na unaenda ukiatilia maanani, huyu Mungu wa mbinguni aonaye kwa siri, yeye ujibu kwa wazi. Acha watu wakuite muoga kwa sababu wewe unapenda unyenyekevu. Acha watu wakuite muoga kwa sababu wewe ni mtu wa rehema. Acha watu waseme haujui haki zako kwa sababu unatenda haki. Msikilizaji, asubuhi ya leo, acha haya mambo yawe sehemu yetu tunapoenda katika shughuli zetu za kila siku. Na huyu Mungu, ukifanya hivyo, hata utaona maisha yako yakibadilika, utaona watoto wako wakibadilika. Kumbuka Daudi anasema sijawahi ona mwenye haki, kumaanisha kwamba watoto wetu wanaweza teseka kwa sababu hatukutenda haki. Daudi anasema sijawahi ona mwenye haki wala watoto wake. Kwa sababu gani? Umetenda lililo stahili, yaani au kudanganyika. Ulichopanda ndicho utakachovuna. Siku ya leo, angalia upande haki, angalia upande rehema, angalia upande unyenyekevu, na zaidi ya yote upendo. Na huyu Mungu Baba ambaye anakuambia katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Yaani atanyosha njia zako, yaani atakuongoza. Ukiwa mtu wa haki atakuongoza, ukiwa mtu wa huruma atakuongoza, ukiwa mtu mnyenyekevu atakuongoza. Daudi anaona kiburi kimemwingia, yeye ni mfalme, amechukua mke wa mtu, amezini naye, ameua mumewe. Angalia vile anafanya, anarudi kwa Mungu, anamwambia nini? Niundie roho mpya inaonyenyekea na kubondeka mbele zako. Sikilizaji, huu ni mtihani kwetu sisi wote. Tutende haki, tupende rehema na tutembee kwa unyenyekevu. Na katika njia hizo zote, katika njia zetu, huyu Mungu atazinyosha kwa sababu tumetenda kulingana na mapenzi yake. Tubarikiwe msikilizaji. Asante Baba kwa neno lako asubuhi ya leo. Mfalme wa wafalme, umetuambia tupende haki. Umetuambia Mungu wetu tutende haki, tupende rehema na tutembee kwa unyenyekevu. Yaani tukutii wewe Baba, na kwamba tukikukiri wewe pekee utanyosha mapito yetu. Asubuhi ya leo Baba, ezesha hili neno Baba likawe ndani yetu, likakue ndani yetu, maana unatuambia kwamba neno lako ni kama mvua ishukavyo toka juu mbinguni, inapoanguka ardhini lazima kutakuwa na mabadiliko. Acha hili neno Mungu wetu likawe na mabadiliko katika maisha yetu, ikabadilishe maisha yetu. Ambao hatukutenda haki, acha tukatende haki kuanzia siku ya leo. Ambao hatukupenda rehema, acha kuanzia siku ya leo tukapende rehema. Ambao tumekuwa tukitembea kwa kiburi, Baba, acha tukanyenyekee Baba, tukatembee kwa unyenyekevu Baba. Katuongoze asubuhi ya leo Baba, na ukatuzidishie kutembea nawe na kufanya mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen, amen, amen.